Fuo za bahari za Diani na Tiwi katika kaunti ya Kwale zimetambulika sana ulimwenguni kwa kuwa na mchanga mweupe na laini unaovutia watalii kutoka pembe zote za dunia. Lakini kuna kivutio kimoja kwenye fuo hizo ambacho kimeenziwa sana na wakazi wa eneo la Tiwi. Ni kidimbwi kilichojichora umbo la mfano wa ramani ya Afrika kwenye mandhari ya kupendeza katika ufuo wa Bahari Hindi. Lawrence Ng'ang'a alizuru kidimbwi hicho na ameandaa taarifa ifuatayo.
Chini ya miamba ya matumbawe ufuoni wa Bahari Hindi katika kijiji cha Vinani hapa Tiwi pamejipachika kidimbwi cha kipekee. Kwa ukaribu utakiona kidimbwi kilichochukua umbo la mfano wa ramani ya Afrika. Sifa zake zilinishawishi kufika hapa, lakini ili kupata taswira kamili ilibidi niparage miamba na kushuka kwa umakini. Wenyeji wanasema ni kidimbwi cha kiasili kilichotambuliwa na wakongwe wa jamii za hapa waliopatumia kufanyia tamaduni.
Hapa mahali hata mara nyingi ilikuwa panatumika kwa mambo za itikadi ya kijamii, kama vile waganga wanafanya shughuli zao za uganga, alafu yake wanakuja wanamalizia hapa kutupa zile sadaka za yule mtu ambaye pengine amekuwa ameaguliwa kupigiwa makayamba.
Muonekano wake wa kupendeza kutoka pembe zote na wakazi kupevuka kulipafanya mahali hapa kuwa kivutio kwa wenyeji na watalii. Hii ikiashiria uwezekano wa kidimbwi hiki kuwa sehemu ya kuwaletea mapato kutoka kwa wanaozuru kujionea kidimbwi asili. Washikadau katika sekta ya utalii wakishikilia kuwa hili ni eneo lililo na uwezo wa kuimarisha zaidi utalii wa kaunti ya Kwale.
Tumeona badili ya hiyo wazee wetu kwa kufanya hivyo wakifaidika, na sisi tukaona kwamba na sisi ni lazima tufanye eco tourism ya ndani ya Kwale yetu hii ama ya Tiwi yetu, na sisi nasi pia tupate na tija.
African Map ni kivutio ambayo kinapendeza sana, kiko unique, kwamba hakiko kwingine, kinazungumzia historia ya eneo hili la pwani, na hivyo ikiwa na historia ile nyingi, jambo pekee ambalo tunaweza kufanya ni kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya kazi pamoja na turathi za kitaifa na serikali gatuzi ya Kwale kuhakikisha kwamba tunawekeza katika kuweka muundo msingi ambao utasaidia kuweza kupropagate na kukuza sehemu kama ile.
Hii African Pool sio eti ni wageni peke yake ndo wanaipenda, mpaka sisi ambao si ni wenyeji tunaipenda zaidi kwa sababu inapendeza mwanzo, na hata ukija hapa utatamani upige picha ili upate kusambaza nje ya nchi, wageni wapate kumiminika zaidi.
Wakipiga mbizi, wenyeji wanahisi kuogelea kwenye kidimbwi hiki ni kama kutembea kutoka nchi moja hadi nyingine barani Afrika. Uwepo wa kisiwa cha nchi ya Madagaskar kukikamilisha raha ya kuvuka bahari na kuwasili humo.
Unapoogelea hapo umetembea Afrika mzima, kwa sababu tuko paka na Madagascar ambao ukiswim hapa ile map inakuonyesha ukule ni Morocco, tuko na West Africa. Hapa nilipo saa hii nimesimama niko South Africa, niko Dubai, ni Cape Town.
Kama una hamu ya kuogelea waweza kuja hapa, kwa sababu puli za wazungu ziko na pesa nyingi sana. Waweza tumia hii kuogelea.
Mahali hapa pakihitaji kuboreshwa na kufanywa sehemu maalum ya utalii.
Paboreshwe hapa mahali, patengenezwe ngazi ya kisasa ya kuteremkia hapa chini ili watu waje kwa wingi.
KTB iweze kuendeleza mradi ambayo ilikuwa nayo ya kutafuta signature products na kuweza kuhakikisha kwamba African Map pamoja na vivutio vingine vingi katika maeneo haya inaweza kuongezwa katika mauzo ile.
Wenyeji wa hapa wanasema iwapo ungependa kutembelea mataifa yote ya Afrika pasipo na kutumia visa, itahitaji utembelee eneo hili na kuogelea kwenye kidimbwi hiki na utakuwa umezuru mataifa yote ya Afrika bila kulipa nauli ya ndege. Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, Vinani, Tiwi, kaunti ya Kwale.